Hello, karibu kwenye channel yangu Fooddiary TZ. Kama ni mgeni kwenye hii channel, na kuomba sana uguse neno subscribe hapo chini na ubofye kengele itakayotokeza ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kila nikiweka video mpya hapa YouTube. Na recipe ya leo tunaenda kupika ndizi za nyama na nimetumia utumbo mix na nyama ya kawaida pamoja na mifupa kiasi. Na kwenye video hii tafadhali anza mwanzo wa video hii mpaka mwisho ili uweze kuelewa. Na kwa kuanza utakaanga kitunguu na nimetumia vitunguu viwili vyekundu vikubwa na utavikaanga kwa mafuta takriban vijiko vitatu mpaka vinne. Usiweke mafuta mengi kwa sababu nyama utumbo inakuwa pia ina mafuta. Na baada ya hapo vitunguu tutavikaanga tu viweze kuwa yani vimelainika na hatutafuti kupata rangi yoyote. Baada ya hapo utaweka nyama, na hapo tayari nyama yangu nilikuwa nimechemsha kwa kitunguu thomu, tangawizi pamoja na pilipili manga, ndio maana hapa sijaweka hiyo spice. Na hapo utakavyoendelea utaweka paprika ambayo utakuwa umechanganya na curry powder takriban kijiko kimoja tu. Baada ya dakika moja mpaka mbili hivi utaweka karoti ambayo imesagwa, na kama utakuwa umesaga karoti yako hakikisha kwamba umesaga na sehemu ambayo ni ndogo ndogo. Na vile vile nimetumia hoho nusu, ikate kwa saizi ambayo ama kwa style ambayo mwenyewe unaipenda, na ukisha iweka utachanganya na utaacha kwa dakika takriban mbili. Na hapa kwenye kupika ndizi usiweke nyanya nyingi kwenye ndizi. Hapo nimetumia tu nyanya moja ambayo ilikuwa ni ya size ya kati. Menya vizuri na uweze kuiweka, changanya vizuri na usubiri vivyo, utaweka maji nusu kikombe, alafu sasa hapa tutaweka ndizi. Na hapa kwenye kuweka ndizi sasa kila pishi linakuwa lina ufundi wake. Kwenye kumenya ndizi hakikisha hauchongi ndizi zako, yani zimenye style ambayo unahakikisha kwamba yani hujaiharibu ndizi. Na utaweka hapo, nimetumia takribani ndizi kuzipima kwa kilo siwezi kusema, lakini zinaweza karibia kama robo tatu kilo kwenye kuzipima. Eka vizuri na uzichanganye, na baada ya hapo utaweka tui la nazi la pili kwa kuanzia mwanzo hapo. Funika vizuri na uache mpaka ndizi zako ziweze kujipika. Na hapa moto unatakiwa uwe moto ambao ni mkali kiasi na sio mdogo. Ndizi ukiwa moto ni mdogo kwa ndizi hizi zitakuwa zinaiva lakini haziivi vizuri, yani hazilainiki. Baada ya hapo dakika takriban 15 hivi utaweka supu ya nyama. Nimetumia kibakuli kimoja kwa kuanzia, na utachanganya. Na lengo la kuchanganya hapa unakuwa unachukua ndizi za chini unaleta juu na juu unaleta chini. Na kama mnavyoona hapa si korogi korogi tu, yani kuzichanganya changanya, kuna style ambayo ninaitumia, na pia utumie style hii hapa kwa sababu mapishi ya ndizi pia huwa yanakuwaga na masharti yake kama unavyopika pilau ama unavyopika wali. Funika na uache kwa dakika takriban 12 hivi, na sasa moto utakuwa tu ni wa kiasi. Ongeza chumvi kwa kiasi na testi ambayo unaipenda. Na pale mwanzo pia niliweka chumvi, lakini bahati mbaya sikuwa na rekodi kwa saa hiyo. Na baada ya hapo utaweka ile tui lako la nazi la kwanza na utaacha ichemke tena. Na hapo tayari kama mnavyoona hapo ndizi zetu zimeshaiva na ziko laini. Utakuwa unachanganya yani ama unakuwa unagusa kama mimi utakavyoona nikifanya hapo, alafu utaweka sasa tui la nazi ambalo ni zito kabisa, yani heavy coconut cream. Yani utakuwa unaiweka hivyo, alafu utakuwa unachanganya nyanya iweze kuchanganyika vizuri. Na kama utakuwa umezingatia upishi huu tangu mwanzo mpaka mwisho, utakuwa umeelewa masharti ya kupika hizi ndizi. Yani hata uchanganyaji wake sio kama unakuwa unachanganya kama unapika ubobo, kwa sababu ukichanganya sana pia unaweza kusababisha zikaungua kwa chini. Baada ya hapo kama mnavyoona tayari ndizi zetu ziko tayari, na unaweza ukaenjoy kwa tunda lolote lile ambalo unapenda, lakini ndizi huwa zinaenda sana sana, unaweza kuzipea sana sana na parachichi. Na kama umetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, please onesha like hapo kwenye comment na pia share na wenzako pia nao pia waweze kufaidi. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Please usiache kunifollow kwenye social media account yangu ya Instagram. Bye.